Sio mtu wa kiki bana. Kabisa.
Hapana.
Napendi.
Sipendi kabisa, yani sio kitu ambacho kinaweza kukaa nikasema nikae chini hapa kutengeneza kiki. Hapana.
Pole sana.
Kwa sababu sipendi kiki ndio natakiwa kupewa pole.
Kuna zile issues zilikuwa zimetokea hivi karibuni na ukaandika ujumbe mrefu as uliumia, ndio maana upa pole.
Ah, okay, kwa hilo asante, nashukuru.
Ilikuharibia kwa namna moja kwenye familia yako, maana ulilalamika hivyo
Familia yangu ilipata shida, marafiki zangu walipata shida, watu wangu wa karibu pia walipata shida, lakini pia mpaka leo hii bado kuna mitazamo tofauti ambayo imezaliwa kwenye jamii inayonizunguka kutokana na lile tukio. Kwa hiyo yeah, iko hivyo, ni maisha nilikwambia.
kwamba unachepuka.
Kuchepuka ni nini?
Yaani kwamba una mahusiano na mtu afu unaenda kwa mtu mwingine bila.
Hapana, sidhani kama jamii inaweza kuwa inaliongelea hilo katika mtizamo huo.
Wewe ulikuwa unafikiri unaongelea mtazamo gani?
Mtizamo uliopo huko kwenye vichwa vya kila mmoja ambaye aliona hiyo habari. Yeah.
Ya kwamba
Kwa mfano nianze na wewe. Wewe una mtizamo upi? Tukianza na mtizamo wako, angalau kuna wako watu kama 100,000 wenye mtazamo kama wewe.
mimi ni miongoni mwa washabiki.
Yeah.
Naamini kwamba niliamini kwamba cha kwanza niliamini anatengeneza kiki kwamba anataka aachie project, na baada ya wiki mbili wiki moja kuna project imetoka.
Ulipoona nini kilikuja kwenye kichwa chako? Okay.
Kuna mtu ambaye yuko nyumbani mara nyingi na ameshazoea hii life ya haya maisha ya hivyo, na kwa mastaa wengi sana. Kwa hiyo lilivyokuja kwako tulikuwa tunahitaji kama maelezo ya kina kuhusiana na hili, na wewe ni mtu namna gani na kwa nini ilitokea vile.
Kwa wepesi tu ni kwamba yule dada alikuwa ni mhanga wa watu ambao wanapataga nafasi ya kukutana na watu maarufu fake, yani zile page fake za mitandaoni. Kwa hiyo alikutana na page fake ambayo ndio alikuwa anawasiliana nayo siku zote. Kwa hiyo kila kilichotokea kilikuwa ni matokeo ya kile ambacho kilianzia kwenye mtandao. Kwa lugha tu nyepesi, Goodluck siko Facebook, situmii Facebook na kama mwaka wa 4 sasa, huu ni mwaka wa 4 unaingia. Alikutana na mtu ambaye anatumia jina la Goodluck kupitia Facebook. Yaliyofuatia nafikiri yako mtandaoni tayari, na namna ambavyo kila mtu anaweza kulibeba kwa nafasi yake, hilo basi unaliacha tu kwenye kila mtu kwa nafasi yake na namna ambavyo atachagua yeye kulibeba, ila kwa upande wangu ilikuwa hivyo. Yeah.
Kilichotokea labda kwa watu wasiojua, kwa mara ya kwanza unapata ile taarifa na unasema wewe sio miongoni mwa watu ambao ulikuwa unafikiria kama hicho inaweza kutokea kwa sababu sio maisha yako hayo. Ulichukuliaje hiyo?
Nashukuru Mungu alinipa tu nafasi ya kuelewa, kutambua na kuzoea. Yeah.
Gozbert ni baba wa mtoto,
Hapana.
mume wa mtu, lakini una mahusiano.
Hapana. Ndio.
Mtumishi wa Mungu,
Ndio.
ikoje hii?
Uliambiwa watumishi wa Mungu hawana mahusiano. Yaani hawana wachumba.
Jua mnafunga ndoa na nini, ndio maana
Mimi na mchumba ambaye nafahamika kwao na yeye anafahamika kwetu. Kwa hiyo tofauti yetu nafikiri ni kitu kimoja. Kwenye dunia yetu ya leo mtu akisema ana mahusiano watu wanaamini waasherati. Ya, wanaamini hivyo. Lakini sisi kwetu kwa upande wetu haiko hivyo. Ya, ni binti ambaye nilimpenda na nikaona kuna kila sababu, kila namna ambayo naweza kwenda kwao, nikaongea na watu wa kwao kwamba nimempenda binti yenu, basi kwa kama kuna taratibu nyingine zitafuata. Lakini ni marafiki na tumekuwa na urafiki wa muda mrefu sana, na tunapoongelea kwa habari ya mahusiano nafikiri tuko kwenye hiyo hatua ya mahusiano ya kama marafiki. Hatujaingia kwenye hatua ya mahusiano ya kimapenzi ambayo huku kwenu ndio inatafsirika kama waasherati. Hapana, ni marafiki kwa muda mrefu sana. So itakapofika ile hatua ambayo tunataka sasa kusema okay, nafikiri tuende kwenye hatua nyingine kubwa, basi tutafuata zile process zingine ambazo nyie sasa huko mnazitaka.